Sawa sawa.
Tumeonana tena.
Karibuni sana. Tunaelekea hivi.
Piga picha kwanza kule.
Kumekucha. Amepewa.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Padre Dominic Mola, natoka shirika la Karmeli ambalo liko chini ya ulinzi na usimamizi na maombezi ya mama yetu Bikira Maria, mama wa Mlima Karmeli. Imbwa na moja kati ya kwaya kuu za parokia yetu inayobeba pia heshima ya jina hili, kwaya ya Bikira Maria mama yetu ya Mlima Karmeli. Ni nyimbo nzuri zinazompa heshima kubwa Mama Bikira Maria, ikichukuliwa pia kwamba hili ni kanisa lakini pia ni basilika zaidi ambalo litakuwa na uzuri ambao Mungu aliuchagua kwa Mama Bikira Maria kuwa mama ya mwanawe, ambayo katika Bikira Maria Mungu amepata lile kao zuri katika mwanamke wa kukinga na dhambi ya asili na kumfanya kuwa mama wa Kristo.
Kasulu Kibondo. Kasulu kilomita 150, Kigoma 245.
Sasa tunaingia Kasulu
Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha kuunga mkono
Kibondo. Ni msafara wa aina yake.
katika nyumba zenu, tukiwa mahali pa kazi masafarini, furahia uzuri wa Karmeli na Sharon.
Wanakwaya hawa wenyeji wetu wamekuja kutupokea. Kama unavyoona gari hili ndilo linatuongoza msafara huu. Ni safari ya matumaini, ni safari iliyojaa furaha tele.
Tumsifuni Yesu Kristo.
Tumetoka mbali sana kwa kweli. Huu wote ni upendo wa namna ulivyo tuonesha mpaka kuja kufanya uinjilishaji jimbo Katoliki la Kigoma. Hawa ni wanakwaya wa Bikira Maria Mlima Karmeli. Endelea kufuatilia matukio haya ili uone mambo mbalimbali yatakayojiri jimbo Katoliki la Kigoma.
Bikira Maria mama wa Mungu.
Bikira Maria mama wa Mungu.
Halo. Ah, kwa hiyo ashuke.
Bao tumeona kwenye mitandao pia, kumbe hongera sana. Kama tukionana naye pia tutampongeza tukiwa naye. Njoo nionyeshe hata viwanja vyote. Mashadimu.
Ah!
Kibondo, tunawakaribisha nyote mliotoka kule tulikokuja. Tumefurahi sana tukaenjoy. Naamini na nyinyi mmeenjoy. Mkutano mgumu kidogo ambapo kule Kibondo.
Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, na tunapowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini tuokoe maovu. Amina. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko.
Kwa kuwakaribisha kwa kufika salama wageni wetu kutoka safari ya mbali, na kabla hawajaanza chochote, tumefika kwako kuomba baraka. Wabariki yote watakayoyafanya yawe kwa sifa na utukufu wako. Mbariki kila mmoja, mpatie baraka anazozihitaji. Pia wabariki na viongozi na kwaya wanaowapokea waweze kuwatunza vyema.
Nawe rohoni mwako.
Walinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nyumbani kama katibu alivyosema, tupime. Na hivi tulikuwa tunauliza wamefika wapi, ama wamepitiliza barabara kuingia kambi. Tunawakaribisheni sana sana, na Wakristo wanasubiri kuwaona. Kuja naye kutoka Dar es Salaam.
Amina.
Jioni hii tumewakaribisha tukiwa na kwaya wenyeji, tukiwa na watawa wengine hao ni wanakwaya ingawaje hawaimbi mara kwa mara, basi karibuni sana. Lakini ni vizuri
Na utambulisho wa Dio Kato ndiye mwenyekiti wa
Ndiye Bwana.
Katika roho na kweli.
Kwa majina naitwa Diana. Mwaka ule tulikuwa wote da. Wengi nawakumbuka, wachache naona kama ni wageni. Ndiye mhasibu wa kwaya hii.
Karibuni sana. Yohana Joseph, karibuni. No.
Wageni hoye! Yaani tumeshinda tusikie nyumbani. Sister Jacqueline Mumbua, shirika la Mama wa Shauri Njema, nafanya utume wangu hapa Kibondo. Karibuni.
Sister Ernestina Nkayamba, sister wa shirika la Bikira Maria Mama wa Shauri Njema.
Mimi ni Sister Beatrice Mikael Barazeduka, mwanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Maria. Karibuni sana. Amina.
Katekista Francis Msafiri, katekista wa kigango cha Kabwigwa, parokia Kibondo. Nataka asanteni sana.
Mtoto Yesu.
Kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Misionari,
Kanisa la Kisinodi.
Mungu ni mwema Viongozi wa lakini kikanisa tumehama sasa hivi tuko jimbo jipya la Bagamoyo.
kila wakati.
Kwanza tunamshukuru, lakini hatimaye leo na hapa Kibondo. Mimi kwa majina naitwa Matiku Waha, wote kama wako hapa wote ni watani zangu. Weza kuja hivyo kwa sababu hawa ni watu wazima.
Majina naitwa Honorata Mosha, ni mweka hazina wa kwaya Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju.
Nina Kago ni katibu wa kwaya Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju.
Pamoja na makatibu wa maaskofu hao wawili na hamu ya kutaka kuwa nasi siku hii ya leo na mpaka hapo tutakapohudumu Dominika.